Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, you are not going to believe this. President William Samoei Ruto, together with his crew within the broad-based government, have been seriously shocked hours ago after Kakamega people in Western region boycott his economic empowerment of tuk-tuk in Kakamega County, Western region. Yani right now, Wakenya hawataki kitu ambacho inawaunganisha na William Samoei Ruto. They are tired with the leadership of President William Samoei Ruto because since when Wakenya wa reject economic empowerment? Wamekataa. Watu wamekataa kuenda kuchukua vitu za William Samoei Ruto huko Kakamega County. Yani right now, one term is real and organic. And how I wish Kenyans maintain this one term up to the ballot box on 10th August 2027. Enyewe Ruto can be a one-term president. If Kenyans can do what happened during the Ol Kalou by-election, then Ruto ataenda nyumbani. It can be written in the history of Kenya that Ruto is the first president not to resume the office again as his second term in this country of Kenya. It can happen. Yani right now, Ruto is forcing himself with Kenyans on the ground. Saizi anajibembeleza. Ruto is now forcing himself to speak to Kenyans. He's now busy holding meetings. And that is the reason why Ruto have been meeting different people at State House. Because huku nje kimeumana. So what he can do is just inviting people waende huko State House, waache idea wapo, then wakuwe bribed na waambie uongo. Hakuna kitu ingine. Yani right now it has reached a point that Kenyans are even rejecting the economic empowerment. Hawataki. They don't want to associate themselves with William Samoei Ruto. Enyewe one term is real. You cannot compare one term with the two term. One term is organic with Kenyans on the ground. It is not something that is being forced. And before we proceed, please ensure that you like the video. When you like the video, you automatically show the support on what I'm doing on this platform. Thank you so much for that support of the like. Can we listen to these people boycotting or explaining how things went down during UDA economic empowerment in Western Region, Kakamega County?
Huku sasa ndio hii sasa empowerment ya tutam, watu hawako, wenye walikuja ni kidogo na wamekasirika wanaenda, ndio hao wana walk away, watu wanaenda bwana.
Tuko pamoja na nyinyi, nyinyi ni majirani zetu, tunafanya biashara na nyinyi, tunaoana, tunasoma pamoja. Hii siasa tufanye pamoja pia.
Mtu asiwadanganya ati huku Kakamega ni tutam.
Sikwambia si kweli?
Wacheni kudanganya rais, mnadanganya rais.
Sikwambia nyinyi mlikuwa mnapiga kura kwa ODM na ODM na UDA sasa imeshikana chini ya kitu inajulikana kama broad based.
Huku Kakamega ni one term. Kakamega iko locked in one term. Watu ndio hao wanaenda.
Sisi tunasema tujenge Kenya hii.
Kama nadanganya oneni.
Wacha niwapatie example ya mwisho ndio nimalize.
Watu wanaenda, oneni.
Mheshimiwa Amala anajua.
Hakuna two term huku.
Wewe mwananchi wa Kakamega, ukipanda basi pale Nairobi inachukua masaa karibu 12 kufika hapa Kakamega, na kuna wengine akipanda basi kufika kwao chini ya dakika 30.
Hakuna two term huku Kakamega. Watu wanaenda. Ona. Watu wanaenda bwana. Saa hii Wakenya wameerevuka. Nyinyi mtatuambia penye mtatoa kura. Hawa si kumbe wananga ajenda. Sasa guys, jana tumekuwa matanga ya Khalwale na ilishika. Si mnaona hapa ni opposite, eh? Hapa ni Masinde Muliro University. Bado tuko tu Kakamega. Masinde Muliro University opposite. Hii inaitwa sasa hapa ndio wameweka empowerment. Empowerment ya watu wa tutam na matakataka zao. Acha niingie huku ndani waoneshe. Sasa hapa ndio wameweka empowerment. Acha niwaoneshe. Bwana, huku hakuna hiyo mambo. Kakamega iko locked. Kakamega ni one town. Hakuna ujinga tutam huku. Wacheni waoneshe vitu za upuzi wameweka hapa hivi.
Hawezi kukula na wananchi.
Ndio huyu Faruk.
Viongozi wengine ni wachoyo, wengine wengine ni watu ya fitina.
Ndio huyu Faruk. Faruk anaongea.
Wacha niwaulize, wenye wivu, wenye fitina, wenye ukabila, watu ya Lurambi, mko
Ati empowerment hakuna watu bana, hakuna watu. Watu ni wawili.
mtampigia William Ruto, mtasimama na yeye? Lurambi hoye! Tuendelee ama tusiendelee? Mimi najua mkutano utakuwa mkubwa, tuanze na viongozi, tuchape maneno, tuchapie hawa watu wa vijana wa tuktuk waende mbele.
Hakuna watu bana, watu wadai hizo story.
Inakuwa ni makosa waendelee kuwa na tuktuk tuktuk, lazima wawe wabadilishe tuktuk waende kwa matatu na waende kwa gari kubwa kubwa.
Watumia wakulipwa. Hakuna watu. Huku ni one town. Leo imekuwa siku ya empowerment Kakamega, empowerment ya watu wa two term, empowerment ya UDA. Na guys, Acheni tusidanganyane. These guys wanakula pesa ya William Ruto ya bure. Unacheki, the field is empty. We have more tuk-tuk and vehicles than people. Cameraman, show them. Show them. So this is Kakamega, opposite Masinde Muliro University. Yes. So I want to say this. In 2027, in case these guys wins the election, they will tell us where they got their votes from. And I want to tell William Ruto, uko State House, weka ready, tunakutumia Heha Movers au watakuhamisha bure, hawatakulipisha chochote. These guys are in Kakamega and they are trying to threaten people kwa sababu watu hawataki kuwasikiza. People are walking away. Unaona, wale watu ambao wako hapa ni wale watu wachache ambao wamelipwa ama wanangoja kulipwa. Tunangoja tupewe pesa tuseme sisi, tuwakumbushe sisi ndio Sifuna. Mtu kama mimi ni mtu wa Linda Mwananchi na nimekuja hapa kuconfirm ukweli wa hii mambo. These people, they are good at accusing others of being genderless, ati hawana agenda. Kumbe these guys ndio hawana agenda completely. These guys wako rudderless, hawana clue ya kitu yoyote. That's why you see what they are doing here. Eh? Wanatisha watu, watu wamejam. Eh? Wanangoja wapewe pesa waishie. Guys, wacheni kudanganya William Ruto. Ruto saa hii hawezi toboa hii safari. Guys, ni one term na the six ni Sifuna. You will not believe it. Mutavunja screen za TV na hamta.
That is what is happening. And yesterday you even heard Boni Khalwale saying, warning Ruto not to attend his burial ceremony of his wife. Hakuenda. Jana Ruto hakuenda Kakamega during the burial ceremony of the wife of the senator of Kakamega. He didn't go there. Ruto hatakiwi, yani saizi Kenyans does not want to associate themselves with Ruto. It is Ruto that is forcing himself with the Kenyans on the ground. So umekuwa mkimwona akimeet Ruto, akimeet watu kwa State House. Ruto is not mad while meeting people at State House. You know what he's doing. So anytime that you see Ruto meeting people at State House, just know that things are not yet okay. Vitu haviko sawa kwa ground. Yani Gachagua is giving Ruto a sleepless night. Hii kikundi ya Rigathi Gachagua na kikundi ya Edwin Sifuna under Linda Mwananchi is seriously giving William Samoei Ruto a sleepless night. Ruto ajue atafanya nini? Ruto did a very, very big mistake of impeaching Gachagua. Anyway, it will not be very, it is going to be very difficult for Ruto to resume the office much easier the way it happened in 2022. Ruto must spend billions of money. Hakuna kitu ingine. Reaching 2027 on 10th August, kufikia mwezi wa saba next year, Ruto atakuwa ametumia pesa mingi sana. Because anajaribu kupeleka development, kufanya empowerment, Wakenya wanakataa. Yani tuktuk zilijaa pale. Yani vitu za kupeana zilijaa pale kuliko watu ambao walienda kuchukua hizo vitu. Hawataki. Yesterday he was embarrassed in Western region in Kakamega. Watu walikataa mambo yake. So how I wish Kenyans will maintain hii mambo mpaka kwa ballot box. Because this government is corrupt. The leaders that are working under the government of William Samoei Ruto does not fit to work there.
Wangapi wako tayari kujikomboa tena? Asanteni ndugu Riggy G.
Haya, lete hapa. Haya, Mlolongo hamjambo? Mlolongo hamjambo tena? Baito moyaseo, moyaseo enge, mwiaine museo na mavinda onde andu a nyumba itu muriega, muriega rĩngĩ. Nisalimieni hewa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Leo Riggy G amefika hapa Mlolongo. Leo ni leo, msema kesho ni watu ya Mlolongo, muko tayari? Mimi na ndugu yangu Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa na George Natembeya na Fred Matiang'i, Tumeanza safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Mlolongo muko tayari? Mlolongo muko tayari? Pale kwa Mlima Kenya tumefukuza Kasongo, amekwenda kabisa. Mtafukuza yeye hapa? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Atembee asitembee? Ni muongo si muongo? Nani ameharibu uchumi? Nani ameiba mali ya Wakenya? Nani ameua watoto? Nani amehangaisha Wakenya? Nani anasumbua watoto wetu wa shule? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, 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 aende? Sasa huyu Kasongo tunataka akuwe one term. Sema one term. Nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Nikisema Kasongo aende, mnasema one term. Kasongo aende! Kasongo aende! Unajua huyu Kasongo mimi ndio nilimsaidia. Si mnajua? Alikuja na Biblia akanidanganya yeye ameokoka. Akaniambia ni mtu mzuri. Akadanganya mama mboga. Akadanganya watu ya boda boda. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Ni muongo si muongo? Na hii mtu wako uongo. Jana ameita mapasta akiwaambia wafunge macho waombe, yeye hafungi macho. Si mlimuona? Anajifanya anaimba. Na sisi tunataka kuambia wahubiri wetu, mapasta wetu, huyu jamaa alitumia nyinyi kudanganya sisi. Msiangukie hiyo mtego tena. Na wakati huu tumeshikana na huyu kiongozi Kalonzo Musyoka, na hii safari ni ya kutomboa na kwenda mpaka mwisho. Muko tayari? Muko tayari? Na huyu Kalonzo Musyoka tumemwambia asiwahi tena kushikana na ile mzee ya kumdanganya. Mumekubali? Mumekubali? Akae na mimi, akae na mimi. Sisi tunataka uongozi wa heshima na uongozi wa kuheshimu jamii ya Wakamba na kuheshimu jamii zote za Kenya. Na ile kitu hatutaki ni mambo ya utapeli na conmanship na mambo ya uongo. Watu ya Gen Z mko? Gen Z mko? Nyinyi Gen Z ndio tegemeo ya Kenya. Nyinyi Gen Z ndio mtatusaidia kufukuza Kasongo. Mjiandikishe vitambulisho na mjiandikishe kura. Alafu siku ya kura muamke saa 9, muweke kura, mpige picha, Kasongo aende nyumbani akienda. Harambee! Harambee! Kasongo aende! Kasongo aende!
Look at how Murkomen is talking. Murkomen amekuwa akiongea aje? Tuseme tu kweli. Stima imepotea but we must talk. Stima nayo kameenda but at least we need to, bado lazima tu tuongee. Yaani saizi things are not okay. But I like it. Hizi vitu Ruto alijitakia. Yeye ndiye alijitakia mwenyewe tu. Hakuna kulaumu mtu mwingine. Hizi vitu alijitakia. So saizi ashajua vizuri that watu wa Western, akina Eugene Wamalwa, George Natembeya, Cleophas Malala washafunga Western. Kalonzo Musyoka pia amefunga Ukambani. Huko Ruto hawezi pata kura mingi, atapata kura but si mingi. Same to Western. Nyanza naye hata usiseme. Hata kama watu wa Nyanza wakupigia baba kura, na baba ni mtu wa Western, baba ni mtu wa Nyanza. 700 votes zililala. 700,000 votes za Raila zililala. Watu hawakujitokeza kupiga kura because watu walichoka na mambo ya baba. Luos have died because of Raila in the name of fighting for Baba. After every 5 years, they didn't vote for Baba. So how sure that hao watu watapigia Ruto kura 2027? How sure that those people will vote for William Samoei Ruto? So it is just a matter of time. Because huko mountain saizi Gachagua ndiye ako na kifungu. Gachagua is the one controlling Mount Kenya region. After the Ol Kalou by election, Gachagua is the only one that is now controlling Mount Kenya region. Hakuna kitu kingine. What Kindiki is doing sio kitu ingine yenye inaweza shtua Rigathi Gachagua. Haiwezekani. Gachagua is more powerful than William Samoei Ruto in Mount Kenya region than Kindiki. Kindiki ni kama MCA kwa Rigathi Gachagua. It's like governor na MCA. You can't compare the way Gachagua normally mobilizes people and the same way that Kindiki does it. The kind of politics, Gachagua have studied political science, so he know what is happening. And that's the reason why the government of William Samoei Ruto have never think of arresting Gachagua. Saizi Western imeshafungwa, Nyanza pia votes imekuwa scattered. Hakuna ati kura iko pamoja, imekuwa scattered. Ukambani wako na nani? Mount Kenya imefungwa. Maybe huko kwao Kalenjin, huko Sugoi, huko Rift Valley, maybe huko ndio anaweza kuwa sawa. Na hata wao yeye pia huko hao watu hawatampigia kura 100%. Hey, tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Remember to subscribe, comment, share the video, like the video, and don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Asanteni sana nyinyi wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Thank you so much.